Mtazamaji wa Manara TV, hapa nimekutana na Fumau. Lakini Fumau, hii tuzo yako kila sehemu unazunguka nayo, haipumziki hii, sio yake tu ndani.
Kwanza niseme hii ni faraja yangu na jasho langu na Mwenyezi Mungu amenibariki, na hii ni tuzo, si chochote. Maana komenti za watu, wewe sijui unafanya lia, sio lia. Mtu amwache shangilia alichokitafuta. Hii sio ibada, hii tuzo. Watu washinda kutofautisha. Kwa hiyo tuzo yangu hailali na itopoa. Kila utaponiona na hii tuzo mpaka inshallah nikamilishe ibada yangu ya umra. Mwenyezi Mungu anijalie.
Kwa hiyo ina maana utazunguka nayo mpaka utakapoenda Umra.
Inshallah. Na nitaenda nayo, nikirudi nayo ndio itatulia, sasa itapata nafasi ya kupumua. Hala.
Okay, sawa. Tuongelee mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union. Labda nadhani mchezo ulikuwa ni mgumu kiasi gani mpaka ninyi mkapata goli moja pekee, na wananchi pengine walitegemea kuona magoli mengi zaidi ya moja.
Mchezo sio mwepesi, mchezo ulikuwa mgumu, wenzetu walikuja na mbinu tofauti. Coastal Union huwa akichezaga na Yanga game inakuwaga ngumu. Umeona wametukamia, wamekaba sana mianya, lakini ilichoshangaza wao kwa nini wapoteze muda na wamefungwa? Yaani bado sijapata jibu kwa nini wapoteze muda na walifungwa. Yaani tupo uwanjani wanapoteza muda, nikasema sijui, lakini labda ndo mbinu yao, lakini hatimaye mchezaji mkubwa anaamua mechi kubwa. Mechi ya pili mfululizo anachukua mchezaji bora ni Zouzoua Pacome. Ya tatu usimfananishe, Pacome Zouzoua. Tunawasubiri wa uzaukwaju. Hizi ni salamu. Hizi ni salamu. Tunawasubiri wa uzaukwaju inshallah tarehe 10 mapema.
Labda hamuhofii kwa sababu juzi Azam wamepoteza dhidi ya Singida. Ina maana kwamba watakuwa na hasira zaidi za kutafuta alama tatu. Unadhani labda ninyi haiwapi hofu kwamba itakuwa ni tough game zaidi kwenu?
Kupoteza kwao mchezo sio ndo anakuja kupata ushindi kwetu sisi. Kapoteza mchezo wake sababu timu yake mbovu, anakutana na sisi mzee wa kutukamia, sisi tutakamiana naye. Sisi hawezi kumfunga Yanga mara mbili mfululizo, na sidhani kama ipo historia ya Azam kumfunga Yanga mara mbili mfululizo. Kwa hiyo sisi tutamkanda pale pale kwake inshallah.
Okay, mmealikwa Jumatano na Waarabu Al Masry kutokea kule nchini Misri. Vipi mwaliko?
Sisi hatuna kazi ndogo, na nimesahau nilishika mfuko uliniona nao, ndio ulikuwa na kanzu nimeletewa kutoka Oman.
Wallahi.
Wallahi billahi thumma wallahi, hizi kutoka Oman.
Nani amekuletea kanzu?
Rafiki yangu mmoja kutoka Oman, brother utavaa hizo mechi Almasi? Nikamwambia alhamdulillah. Mapema nipo pale Mwarabu pale na tuzo yangu.
Kwa raza.
Inshallah mapema nipo kwa Mkapa. Na hii game watu boy nasemaje? Hatujatoka kombe la kafu mpaka Simba atoke. Yaani wananchi sisi hatujatoka yale mashindano mpaka Simba ndo tumetoka.
Atoke. Kwa maana hiyo unawaombea njaa.
Dua mbaya, nisiwe muongo, unafiki mbaya. Naombea dua mbaya watoke.
Basi shukrani sana.
Amina sana.